Wagwan, wagwan wadau. Welcome back. As you all know, it's your boy Eyes of Juja na tuko ndani ya Zetu Zetu TV, another good episode. Na tuko na nani?
Tuko na Director Jabez hapa manze.
Director mwenyewe.
Director ni mmoja.
Inakuwaje?
Director ni mmoja Kenya. And as you know, Z, leo mimi ndo mgeni.
Yeah, and makosa ni yangu.
Makosa ni yako. Leo mimi ndo mwenye show, wewe utakuwa host.
Mi sasa ndo co-host. Sasa mi sasa ndo nimeinvitiwa kwenye show sasa.
Wewe ndo co-host. Yeah, leo show ni yangu bro. Otherwise ukoaje maiji?
Mimi niko fiti man.
Uko salama sana?
Shughuli shughuli hapa na kule manzee. Pressure is increasing is yeah.
Zinasema wanasemanga pressure increases or decreases.
Increases.
Raises. Raises.
Noma sana, noma sana.
Otherwise magai uko aje?
Kila kitu iko on.
Sasa Jumi leo ndo host, acha ni introduce mgeni wetu walai.
Eh?
Mgeni wetu hapa ndio mwenye show, but leo show ni yangu. Wapi jina yako tena ya mtandao basi?
Jina ya mtandao basi ni Eyes of Juja. Eyes mwenyewe. Hadi hiyo ndo watu wananijuanga nayo.
Ino nakujua nayo.
Eh, hiyo ndo wanajua msanii anaitwa hivyo Eyes of Juja.
Aje nika nimetembea Juja yote kila msee anakujua ba. Itabidi tumetembea Juja the whole week tujue rada ni gani.
Inakuwaje?
Aniko poa maybe. Sana kwaje? Leo sana nataka tu tupe tu storyline yako. Content creation indeed. Content creation ni skill yenye some people find to see it hard, wengine wana content creation ni ngumu nini nini. Mimi dasa leo tuambie journey yako mazee, venye story yako imekuanga ikua.
Content creation haijakuwa rahisi manze.
Haijakuwa rahisi.
Hey.
Acha kusema haijakuwa rahisi. Utafanya mtu anadai kuanza asahau.
Azi, tuseme tu ukweli, tuseme tu we say it black and white.
Yeah.
Content creation is not an easy path. If you're not ready for the negatives, for the hate kwanza, for all the trash, backlashes, watu kukupull down, then you're not ready, man.
Yeah. But sasa wewe ni mwanaume, vitu negative hazifai kukuumiza sana ba.
Yeah, hazifai kukuumiza but hauwezi stop. 'Cause unajua si unajua like
Eh, ni ukweli. Utassume but borake tu umeiona kuna venye
kuna venye kuna ile design iko zile za hiyo ni ngori, hiyo ni ngori, unacheki?
ni mambo gani? Ah, nakupata je.
Unajua msee anaweza dedicate time amue kukutusi tu.
Yeah.
Hivyo tu.
Mneti na watu wako na ubaya. Watu wako na ubaya kwa mneti bro.
Like mtu tu amesema tu acha nikutusi director. Like hana reason, hajai kumeet, hajai kuona, but anasikia tu kukutusi leo.
Mtu ameamka kutusi.
Hivyo. Like hana issue na wewe, hakujui wewe ni wa wapi, ako tu.
Nikale wanasemanga wanaweka dima content creator watatu alafu wanauliza who is your best? Alafu mtu anasema Eyes of Juja nao bambanga tu mafala.
Kwanza hiyo comment naipatanga kila, hiyo comment nao naipatanga kila saa.
Ah, ati umwana bambanga tu mafala.
Unapata tu umeamka tu asubuhi tu vizuri, yani hadi hujakunywa hadi chai, unasema tu, labda unapata tu tagged you.
Yeah.
Unaingia tag unapata tu Eyes of Juja, sijui nani na nani, who is the best? Wewe unapata tu hadi yani hadi huko rada. Wewe umeweka kwa competition.
Kwani wa Eyes of Juja pia ubamba watu? Sa vitu kama hizo pia ukuanga my G but.
Hizo vitu zikuanga, but all in all we appreciate wale wenye wana kusupport manze. It's because end of the day it's the support that matters, unacheki?
Yeah. Jadi mimi unaanga msaki take time yake jua kuwatch.
Bana, kwanza hiyo kitu manze, mse a watch vidako, a comment, unacheki?
Kitu muhimu sana.
Alafu a share.
Akicheka aonyeshe wenzake pia. Avenye nafasi hivyo inafaa.
Mi ubambika like nikiona msee ame nice. Unajua kuna unapata hapo, unatembea tu kwa barabara tu hapa maeria, alafu msee anakuambia, manze, wewe unijengea siku manze, wewe unijengea siku.
By the
So I'm like
hiyo feeling iko on na irada bro.
at least wewe umefurahi. Mtu anakuambia at least umefukuza the sadness. Unacheki?
Kuna venye hadi uta feel tu msaki akirecognize job yako manze.
Manze, hiyo shughuli akishapiga recognition pale, iko on manze.
Iko on. Sasa ulianza content creation lini maiji?
Content creation siko sure nilianza lini, but officially nilianza last year. So like right now nimemaliza one year 1 month.
Sasa unajua ukisema tujui siku ulianza unasema hujui siku ulizaliwa bro. Wewe uko serious na career yako. Niko juu siku ulizaliwa.
Like nasema aje? Like officially nilianza sasa hiyo masaa.
Ah. Sasa umesema tu hii sasa ndo kitu mimi nadai kukufa nayo.
Sasa hii sasa nimesema hata tuingie into the creation world, like kuandika ma scripts bla bla bla.
Ah. Yeah.
But mboka ilianza kitambo cause mimi nimekuwa into videography tangu kitambo, unacheki?
Yeah.
Tangu kwanza nikiwa high school. Lakini sasa ile masaa zile enzi za high school nikiwa pale form 2, nilikuwa interest na cameras, mambo na kushoot mavida, ile kufuatilia wale ma creators wa ngori, wale wa majuu, wale ma videographer wao.
Oh.
Lakini sasa mokoro alikuwa zile za mokoro anataka upate A plain, unacheki?
Kora nataka usome bana.
Mokoro anataka upate A, lakini sasa hiyo passion ningeanza kitambo, lakini sasa mzazi alikuwa zile za soma, pata A, enda kuwa daktari.
Hivyo na so unajua mse kama ungekuwa di majuyu, ungekuwa mayolo bro. Hii shughuli ungeza kwako 5 years ushaingia kwa industry.
Akwambia ni hii mboka ningeanza nikiwa class 8 huko zile enzi nikiwa 12.
Baadhi wazazi kuna venye tu wapendangi mambo na minute sijui nini nini.
Sa mi na honestly hadi sijui wazazi walikuja kuagree aje nianze kushoot, sijui walikubalingi aje, but vile walikubali tu, ah.
Siku hizi amekubali tu pige tu shughuli yako.
Siku hizi hadi mzazi kama amenifollow pale mtandao wa TikTok.
Amekuwa anakuwatch.
Mzazi hadi ana commenting.
Ah.
Wallahi. Mzae ana comment hadi bana.
Ah. Ah, bizazi pata mzaa yake ni watch.
Na
Angesema tu kweli wala.
mzee anapitia hivi shako zile za hey, you're doing great bro. Hey, kwa zile za hey, noma noma noma.
Avenye nafaa. But as long as unafanya kitu mzazi anafurahia, anafurahia.
But hadi siku fulani mzee aliniulizanga hao mademu wote unatoanga wapi?
Sasa nataka kupeleka mzae triplets home bro.
Mzee aliniulizanga na una change mademu kila siku rada, unatoanga wapi hao wasichana?
So mimi ni watu wa shule tu wa kushoot.
Nilimwambia tu ni wapo tunapatanga tu hivi tuko zile za mnaweza tokea shughuli tupige shughuli 1 2 3 1 2 3. Alafu ako zile za haina worry, haina worry, tupige shughuli.
Yeah. But mzazi pia siku hizi anafurahia kazi yako.
Mzazi anafurahia kazi, but so hizo enzi tangu form 2 like nilipozingi hiyo shughuli, unacheki? Nilipause cause mzazi hakuwa ile fully committed into like naweza piga shughuli.
Ah.
So vile hawakuwa ile fully supportive, siwezi sema hawakuwa fully supportive, sema like walikuwa wanataka nisome, unacheki?
Hakuwa nataka usome. Yeah. Eh.
So juu hawakuwa into the idea, so nikasema like acha nikule pause. Nikapiga form 2 3 4, but hizo masaa nilikuwa nachachisha bado cause nilikuwa na Instagram. Hiyo masaa Instagram bana, tukiwa pale high school tulikuwa tunachana na followers 30K followers 40. We ndo mbaya.
Wewe mbaya, wewe una bag mafanshi wote bro.
We unapata girl school yenu wanawatambua kwa zile za hao ndo wale wanajulikana bla bla bla.
Usikie high school mimi nishatoka dem juu ya kukosa Instagram followers bro. Umana nanga udem anaenda kwa umana juma alikuwa sijui na 6000 followers. Na mimi niko hapo 8 so man.
Huko hapo it's kwa zile za wewe hujulikani.
Bado akasema azizi.
Wewe hujulikani bro. Haujulikani man.
Mimi naenda kwa masoshi.
Acha niende ma celeb.
Baada mademu kwa watu wabaya sana.
Eti juu
High school dem ashapenda boy alifunga tai vizuri bro.
Wanasema hivyo, mimi nilikataliwa juu mimi najulikana.
Tulikatalia.
Dem anakuambia mimi siwezi kudai juu unajulikana. Sasa dem anakuona kama mtu uko na options.
Sinafaa hivyo bro. Oh.
Sasa anadhani eti juu ati kama 60,000 amekufollow pale Instagram, uko na madem ka 48,000 DM kwa zile za hey. Sasa you kwa crazy.
Yeah.
Sasa madem na hizo intrusive thoughts zenye hadi haziko. Wewe vile unajua tunatamani hadi hizo mahei zikuje, lakini hey hakuna.
Hiyo hakuna.
Hey hakuna.
Unapata vijana yo rada.
Yo buda tupige collab.
Watu kama
Alafu dem anadhania eti ni wapo kadhaa wako DM kwa zile za hey handsome, can I be your girlfriend? Nashindwa we rada.
ni upuzi mingi sana bro. So umesema you've been one year into content creation my G.
Nimepiga 1 year. So juu tangu ni made high school ndo nilifika campus ndo nikasema ah, acha nipige mboka man, acha nipige mboka. Nikasema kamba mbaya, kamba mbaya.
Sasa industry imekuwaje?
Industry bro haijakuwa easy. Kwanza nikianzaanza
Juu mimi najua kunanga rahisi bro.
kuna rahisi but kwa mwanaume hakunanga rahisi.
Eh, wana maana kunanga rahisi.
Kwa mwanaume na rahisi uongo.
Ndio maana mimi nakwambia use compete day.
Dem nao ni rahisi apate ma followers, likes, comments, aomoke, apate gari, apate life poa.
Aumoke. Amademo na rig game.
Cause dem ni ukuwe mrembo, uko umebeba, uko umeiva, uko na curves, uko na blablabla. Like tu uko umeiva, unacheki. Ukiwa umeiva na unajua kudance, unajua kuwine. Ah, na unajua kuvaa mamini pale.
Pale TikTok basi. Pale TikTok 100,000 views inashanga tu ni nani?
Ah, we ni mbaya.
Lakini mwanaume kama hauko creative, utoe kitu ngori, utoe kitu ngori, mita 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 kuona labda view sasa buda. Wallahi, haki ya mama hivi mimi ndo nakushow.
Lakini wanaume tunakula ngumu walai.
Mita kuona labda, mita kuona labda view sasa. Dem ni ukuwe tu mrembo, ukuwe na makeup kit fiti, lighting kwa umbali, ka iPhone pale ah.
Zina mafilter pale vizuri. Lazima dem nao rig game, kusema tu kweli. Mademu wana rig game. Na si poa walai.
Aziza si Matrix iko hivyo buda, sasa utadu
But as a man lazima tu ukwenga umejihumble, umejipush.
ile like effort yako lazima ionekane na progress yako pia ikue, unacheki like watu wakuwe zile za tuliona Jabez director alikuwa hapa akafanya hii ndio ikampeleka hapa, kutoka hapo ndo akabuy gari na alibuy gari through hii collab.
Akafanya hivi. Eh, true.
Hawezi amka siku moja tumenunua gari kutoka wapi?
Eh, ni ukweli.
Wala wanasema basi wewe ni mtu wa zako zako basi.
Umeweza kuingia pale basi. Unapiga ma rituals zako kwa Indian Ocean saa 8 za usiku.
Ati
Unapatikana unatembea na kichwa, mguu iko juu.
Cause nakumbuka last year nikianzanga creation ilikuwa ngumu ushtue dem atokee shughuli yako.
Anaonekana nafanya upuzi bana.
Juu ni ngumu dem atokee shughuli yako. Cause tell me why unashtua dem mchana tu afike tu mapema tu, mtu hadi show up bana, show appreciation afike mapema for an upcoming msanii, alafu mtu anafika usiku, ni giza tu, ni giza tu ndo maduka zinaanza kufungwa
Hapo tunasema kuna vile amepanga.
na kwa zile za director niko kwa gate, rusha key.
Ah, 6:40. Ndio pande juu itakuwa saa 1.
Hey, akitamba pande juu hadi ushaboeka, uko zile za
Ah. Ya juu obviously ulishapanga shughuli yako ika saa 8.
ama acha tu.
Na ubaya ni kuliko kushow endi kukuja, anakwambia sawa nakuja.
Sawa, anakuja alafu afike hiyo late, alafu anakuuliza guy, umejam?
Alafu atokeze. Yeah. Demu wanga watu wabaya sana. Sasa kujiva umejam. Wanaongeza sauti yao ya usanii.
Sasa betrayals zilianza hata kitambo, watu watokee shughuli yako, but bado na claim tuko pamoja. Then winnings zikianza kutokea ndo ako zile za Jabez tulikusupport, director tulikusupport, tulikuwa na wewe siku moja, yani eti tangu day one, eti tumekuona ukigrow from zero.
Tulikuwa na wewe. Mimi niko na best alikuwa anafanya content creation, sasa ni best yangu. Ako KU. Akianzanga anakumbuka the first four videos aliposting. Unapata yani msee. Unaambia msee anakuambia ati bwana anafanya ujinga, anafanya upuzi, una force.
Alafu ukiona ameblow,
From day one, niliona hadi first video yako. Hao ndio anakuja ku appreciate.
hiyo ni mchezo.
Hayo ni mchezo.
Cause mimi nakumbuka Michira ndo alifanyanga nikaanza kupost. Because video yangu ya kwanza nilipostingi 5th October 2024. Hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza 5th October 2024. Na nilipostingi tu kama kijokes video nikiwa Daru. Ikapatanga 7000 views.
Noma.
Hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza kabisa. Nikaanza kupost. Na unapost video yako ikiguza 100 likes.
Hey!
Hey!
Bro, ushapata 1000 views ukapin.
Buda.
1000 views. 1000 views ukapin.
1000 views kwanza ikiguza 1100 hiyo umeipina hapo.
Hey, hiyo sasa ilikuwa noma, hiyo sasa ilikuwa noma.
Alafu ukipost ingine kesho iguze 4500, sasa hiyo ndio mbaya zaidi.
Wewe ndio mwenye industry.
4500 views na 355 likes.
Isa mko same WhatsApp group na Mr Beast.
Ba, we Mr Beast anasema nini bana? We ni mbaya. Sasa kimakosa tu video yako tu iguze tu 80K.
Ah, wajua watu hapo account imekubali.
Sasa tukaanza kupost. Sasa ilikuwa mostly ma vlogs bla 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 bla, kurecord record tu ma vitu vitu.
Oh, haikuanga skits.
Haikuwa skit. Mimi sikuanzanga na skits actually. Nilikuwa na mixing. Though nilikuwa nataka ku shoot skits.
Yeah.
So last year nilikuwa na shooting skits kiasi kiasi. Ndo time niliendanga home December holiday. The sister yangu alikuwa na watching video zangu, then ako zile za improve from vlogs, anza kuandika scripts. Watu watchingi sana ma scripts. So I'm like, sijaandika script ya video.
Script.
Script naweza andika but sijaandika, sijai shoot. Sasa sijui hadi naanzia wapi.
Oh, yeah.
Sasa ndo sasa venye tulirudi like January this year. Then niko zile za hiyo ina make hiyo story alikuwa ananishow ina make sense.
Yeah.
Wacha sasa niache kushoot vlogs. Kwa sababu unajua mostly kwa tunatumianga zile trending sounds, unafanya kitu alafu unaandika
Eh. Unaweka ile ngoma trending.
ngoma trending, unapata kuna ngoma fulani ya Otile Brown ndo ina trend, ndo unaiwekelea hapo.
Iweze kula ma views pale.
Sasa inakula ma views, but sasa hiyo imetrend je, hiyo ngoma ndo ina trend.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaanza sasa kushoot skits tu. Nashtua mabeshte wangu wenye wako available wanatokea, tunapiga, inapata 30K views, 20K, 5K, 2K.
Una feel tu fit, unaona hadi kazi iko sawa.
Ina show progress.
Yeah. You
Mabeshte wangu walifikanga 1 million wa kwanza. Mimi yangu ilikuwa tu hapo 400K. Naona bana, najituma kwa zile za acha isonge isonge half a million, 600, 700. Alafu
By that huwezi amkupatange million views.
hawezi amka, ni progress.
Yeah.
So vile nilikuwa naendelea kujituma, ikaendelea kujipa. By then sikuwa na postingi video zangu Instagram.
Ulikuwa unafanya tu tik.
Nilikuwa nafanya tu TikTok plainly. Ndio mabeshte wangu akaniambia, by hizi video zako kwa zina bring traction fiti TikTok, zirushe IG.
Yeah. Tik zirushe. Yeah.
Nikaanza kuzirusha IG. Sasa nilianza kurusha mavida IG almost to masaa ya mafresha kuanza kukuja campus.
Yeah.
Alafu venye nilikuanga home, kulikuwa na event fulani ya home. Ndo nikashootingi video fulani ya kameramani.
Nilicheki.
Hiyo sasa ndo iliblowingi hapa IG, iliguza 2.2 million. Hiyo sasa ndo ilifungua IG yangu vizuri sasa.
By that guess hiyo ndo video yako nilionanga kwa I guess nilionanga before hadi nikujange huku. Nilikuwa nimeshaiona.
Sasa hiyo ndo niliangushanga ya kwanza, kameramani.
Tunakusubiri.
Na ikapepea hadi Obinna aliicheki.
Ah, venye inafaa jo.
Alafu ndo naitwa aje. Sasa TikTok pia nikaipost, zikaanza kupush push. Sasa nikaanza sasa kufuatilia trends. Kitu ina trend na najaribu kuiredo.
Ndio unafanya.
Sasa unafuatilia, unaona wale maselebu wabigi wabigi wamefanya nini? Naona naweza fanya nini? Na mimi nadandia kitu tuna redo.
Venye inafaa.
Sasa imekuwa ups and downs, watu wenye hawako believe the journey tutafika mahali.
Ndio sasa anaanza kuiona.
Jesus, yeah. Sasa tuko hatujafika, but ipo siku manzi.
Na safari bado, safari bado.
Maybe not today.
Sasa ukianzanga content creation, equipment za kushoot nini nini.
Maybe. Wallahi sikuwa na anything. Kila mtu mwenye ameni watch tangu day one wanajua mimi ni kijana ambaye nilikuwa na simu ambayo inaitwa Redmi 13C.
Android moja polite.
Before ni kuwe na iPhone, nilikuwa na Redmi 13C.
Eh. Yeah, before hadi mimi nikuwe na Samsung Z Fold. Kama nilikuwa Samsung Z Fold mazee, nilikuwa na iPhone 16 Pro Max. Ah.
Sasa nilikuwa na Redmi 13C, nendo nilikuwa na shoot yanga vitu.
Yeah.
Haikuwa mbaya vile, but tulikuwa tuna survive nayo.
Ilikuwa on.
Cause video yangu ya kwanza yenye ilitrendingi nilishootingi na hiyo simu. Hii challenge fulani ya nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Eh, nairada.
Hii ya ndevu. Hiyo unachukua ndevu hivi unazishikashika hivi. Hadi maana ndevu zimeanza kuja, ndevu zimeanza kuja.
Unashika nini bro na ndevu haziko?
So to all the ladies huko, unajua natembeanga siku hizi mademo kwa zile za hey handsome, can I touch your beard?
By the mimi niko na ndevu. Ukiwa na wivu huwezi ona. Ukiwa na wivu huwezi ona.
Sasa mimi nilianzianga hapo, sikuwa na shit.
Ah.
Nilikuwa naona kama creators bana wako na ma iPhone, niko zile za hey!
But iPhone, hebu unapata social me pull up kwa event na iPhone yake ziko tu huku bro.
iPhone 13 Pro Max ameishikilia tu hapa, alafu ana record video fulani clear.
Unaona mseme toa vida. Alafu sasa quality, unajua quality naonanga ni TikTok pia naonanga quality kitu anaipush, si ndio?
Bana, unajua sasa quality ndio inapushiwa.
Eh.
Unajua ukipost video ngori na iko clear, sound pia iko on. Sasa lazima TikTok itaipush.
Oh, yeah.
Unaona? Sasa hapo venye tulianzanga haikuanga ile juu sana. So mavida I guess maybe ndio maana zilikuwa zinapushiwa cause tulianzanga Michira ndo alikuanga kwanza ndo alikuwa anajulikananga hiyo masaa. Alafu mimi nikaingianga. Alafu kidogo kidogo Kim JJ. Kim JJ akakujanga akapitia kwa story. Alafu kwa mbele mbele hivi ndo boys mwingine anaitwa Mana Anesto.
Anajua Mr Universe.
Mr Universe akaingianga hapo. Sasa tulikuanga wanne. Alafu kidogo kidogo vile masaa ilisonga, kumbuka hatuna simu, hatuna anything, hatuna shit. Jaden akakuja. Sasa Jaden alikuja towards almost the end of last year.
Masasa si tumeshoot bana na ma Redmi pale.
Maredmi, Manion Ray pale.
Hapo ndo Jaden alikujanga. Jaden alikuwa na iPhone kwa mbogi yetu yote. Ai.
Respect.
Jaden, halo, uko wapi? Wallahi wallahi man, unaweza tokea hivi man unipige tu vida tu tatu uanze.
Tatu polite.
Tatu polite.
Huh?
Sasa Jaden ndo simu ya Jaden ingeza dead tungekufa sote.
Juwezi ushaingia kwa iPhone, huwezi rudi kwa Android.
Au ai wezi.
Ah, hapo itakuwa makosa imefanyika.
Sasa Jaden alikuwa tunategemeanga atushoot na iPhone. Kwa sasa Jaden sasa asipopatikana hiyo weekend, si post, si post.
Ah, hiyo siku basi itabidi mmelala. Hapo itabidi mmelala.
Sasa ai, sasa hapo sasa inabidi tumeteseka basi. Jaden alikuwa anatokeanga. Alikuwa msee mfiti, alikuwa anatokeanga. Alikuwa ana pose hadi maji na msee ana pose hadi shughuli yake, tutumie iPhone yake to shoot.
Akuja wa shoot.
Sasa unaona na hakuwa ana shoot peke yake. Kulikuwa na mbogi ingine ya kina Mocho. Hiyo masaa sikuwa najua na Mocho sana.
Alikuwa anajuana na kina moja.
Mocho hiyo masaa alikuwa mbaya. Ile masaa za KCSE last year, Mocho alikuwa mbaya.
Anachachisha basi.
Mavideo zake zilikuwa zinaguza 1.5 million.
Ah, venye nafaa.
We sasa Mocho alikuwa na shooting pia kina Mocho. Alafu na sasa na sisi hatuna simu. Sasa ni yeye pia tunategemea. So ako huko, ako huko, ako huko.
Ako huko.
Sasa akipatikana tu kidogo tu hivi, umeshoot vida kaa 30.
Shughuli ni mingi. Mnachacha vidaka 10 za the whole week.
So alafu na mapicha pale za Instagram. Hapo una make sure umechachisha zote basi.
Ah, si ndio?
Sasa ilikuwa vuta ni kuvute. Leo hako, kesho hayuko, sahi yako, sahi hayuko, but masaa hayuko una make sure ulishapata hizo shots.
Lakini sasa tuambie siri bro, na umeshika 14 yako polite.
Sasa in mambo ya God manze.
Azi, tuambie tu mali ulitoa pesa mazee. Mimi pia niachie Samsung Z Fold yangu ningekuwa 16 Pro Max.
Though pesa yangu ya kwanza nilishikanga ya content ilikuwa this year.
Ah.
Niliwakianga liquor store fulani. Liquor store wako na do. So walinilipalipa, alafu haba na haba ujaza kibaba.
Kweli.
Nikashikanga hiyo do nikaicombine nikakuja pesa tu mzuri.
Kashika kusema acha ukufe na simu.
Ilikuwa around 50. Asikuanza na simu kwanza, mimi sikuanzanga na simu buda.
50 wezi nigawia bro.
Chwani nilianza na kujenga nyumba.
Ah.
Sasa nikasema bana sina TV. Nikaamka tu asubuhi nikirudi na TV hapo.
Unacheza rough bro.
Nikaweka TV kwa ukuta. Yaani nikasema bana hatuwezi kaa chini. Nikaendea katu sita hapo polite ile fulani. Ile yenye nilikuanga na ile ya kwanza.
Ah. Yeah, na
Ndo nikashika kiti, carpet pale, meza ya glass. Nika change change, nikapiga piga restock kwa nyumba, nikabuy buy maduvet mpya mpya.
sasa sisi wanajaribu kutuambia ni kabila ichwani ungekuwa unaishi balcony bro. Bila ichwani ungekuwa unaishi balcony msee.
Bana saizi ningekuwa naishi kwa msituni.
Sasa chwani nikafungua njia waiji.
Sasa chwani ndio ilifungua njia. Nikatoka, nilikuwa naishingi rooftop 7th floor pale juu. Rooftop juu kabisa, hapo ndo nilianzanga maisha.
Yeah.
Nikatokanga huko ndo nikahamia sasa bed sitter ingine hiyo iko spacious, at least iko na maji 24/7.
Wow. Yeah.
Niko tunateseka but haikuwa mbaya ile ya kwanza vile, ilikuwa poa.
Yeah, mazee kwa brand yote mnaniona mniketi hiyo chwani mazee. Nikuwe kama uboy.
Hey,
Kama naweza chwani mazee mimi naweza kuwa kama umana. But venye nafaa at least unaona kazi yako mazee
kazi iko on.
inaleta kitu kwa meza.
At least siko mimi naweza sema like niko, yeah, hapo.
Huwezi lala njaa. Yeah.
Sijasema niko poa, siko mbaya, but siwezi lala njaa.
Hadi si tunajua uko poa na huwezi kubali uko poa, but huwezi lala njaa. Acha tuifanye huwezi lala njaa.
Hapo sasa hatuwezi lala njaa.
Ah, acha tukubali.
Yeah, sasa ndo later on gadgets zikaanza kukuja, iPhone ikakuja, kamera ikakuja, unaona?
Kamera. Yeah.
After kamera kukuja, ma microphone zikaanza kuingia pale. Microphone venye ziliingia, hizi microphone za podcast actually nilijigift kama birthday gift hii last month.
Hiyo Oktoba.
My birthday was actually 1st October, so nilijigift microphone za podcast.
Nakumbuka tulikula chapati hapo vibaya sana.
Sasa hizi zilikuwa actually a gift to myself, from me to myself, to appreciate the good work I'm doing.
Lazima uji appreciate. Yeah.
Yeah, nataka si kila mtu ata approve, but mi najua manze nimetoka mbali from shooting from Redmi basi hadi saizi tuna shoot na Canon EOS 90D.
To iPhone basi. To kamera.
Sina ubaya, sina ubaya.
Ni God. Sina baya bro.
Sasa ndo Progress hapa na pale. Kuna backlash pale kwa media, mtandao. Unajua watu 2 million wakiwatch video yako, hakuwezi kosa kama 10,000 hivi wenye wanasema, "Ah, huyu mtu anafanya upuzi."
Yeah.
Lazima kuna mbogi fulani, but as long as
Ufai kuweka akili hapo pia.
hate and love wote ni mafans.
Yeah, wewe piga tu shughuli yako.
Shughuli ni safi.
Si bora amekuwatch.
Although usikii kuna masaa zingine mi nishaifika nikachoka. Mi nishai give up, buda.
Kwa content creation.
Mi nilisema, man, mi acha nirudi home.
Nani alikustop?
Si kuni stop, like nilifeelingi tu like ni too much pressure.
Eh?
We unajua kuna ile point unafikanga like una feel yenyewe like it's too much.
Oh, yeah. Baada kuna point ukifika hapo sasa kila msana hii kitu sijui content creators wako na pesa, inafaa kuwe na pesa, vitu kaa hizo.
Expectations versus reality.
Hizo nayo ni vitu penga wase pressure sana.
Mi nao nilijiambia however much the fame yenye itaikuja, mi nao watu sitaisahau ni watu the day ones, wale watu tulianzanga nao kutoka day one.
Yeah.
Nikishingi pale kwa kabedsitter kangu rooftop, mali tumestock kitanda kando ya kiti, kando ya study table, chini ya usikii nishaikaa kwa bed yangu bana wiki 2 sina shit.
Eh.
But kuna boys wangu fulani, man, but imagine wiki 2 sina food kwa nyumba, but sijalala njaa.
I mean nasema ngine kitu bora usilale njaa.
Huyo ndio maana nasemanga bado kuna real people huko nje.
Yeah.
Nacheki. So imekuwa struggle. Mi ilifika mahali bana pressure ilikuwa mingi. Na si kitambo, majuzi juzi tu hivi. Miezi kadhaa imepita. Mi pressure ilikuwa mingi buda, nikasema, ah, acha ikae bana. Hey.
Pressure inaweza kuwa mingi, but wewe bora unajua tu venye utakuwa na cope nayo.
Nile sometimes mafans wa understanding vitu fulani. In as much as sisi tuko na numbers, bado hakuna difference yangu mimi na wao.
Yeah.
Everything is still the same, unacheki?
Msana unapata unatembea, umeenda kubuy mboga yako ya 20 polite. Msana buy mboga na na 50,000 followers. Unashangaa rada.
Si wakupe, imagine 50,000 followers wakupe 10 10, uko na half a million.
10 10.
Sasa ni hivyo wanadhanianga like
Pesa iko.
nikiingia live saa hii, watu 300 wakiamua kuniwatch, kila mtu anatumia so momo.
Hapo nitakuwa nimepata za lunch pale basi.
Ni hivyo wanadhania sasa. Sasa hiyo ni mafikra zao, like wanafikirianga hivyo,
Yeah. Nafikiri uko on.
wanafikiria like utaamka unaingia tu TikTok, "Hello my good people, welcome back, blah blah blah,"
Unawasalimia sasa toast iko kwa microwave pale imetulia. Hivyo ndo unafikiria.
and then unaamka tu ka Coke baridi iko kwa fridge hapo, na jana ulitextiwa na Tecno akakulipa 70,000.
Na soda yako baridi iko kwa fridge.
Unaona eh?
Aji jana ulipika ugali kubwa sapa ndio kesho asubuhi uanzange naye.
Unaamkia hiyo na maji ama chai ama ka strong tea pale.
Unapiga hesabu zako za ugali, unaanza tu hivi na msee. Knock knock.
Sasa unajua watu, the thing people don't understand about content creation ni hakuna difference ya creator na mtu anakuwatch.
Yeah.
Kila kitu ni same, difference tu ni numbers peke yake.
Wasiweka complicated sana by the way.
Difference kwanga tu numbers peke yake. Otherwise the rest of the stuff is still the same.
Naona pressure na increase.
Struggles huyu anapitia ndo the exact struggles huyu anapitia.
Yaani kukumsonanga hadi saa zingine ama influencer tu ma public figure, unaona mtu ako on his lowest, ameangusha till pale. Msupport. Ukienda ukifunga hizo post on the comment section, msana anamwambia content creator sijui ako na doa, ako sijui na nini nini.
Jana si tumekuwa na Maldives.
So narada. Dubai
Dubai, hiyo pesa ya Dubai usingetumia ulipe rent.
wanaweka pressure mingi sana yenye haifai.
Pressure yukonga mingi sana. So unapatanga tu msee amekaa chini tu hivi, umeanza kujifikiria sasa hadi huko zile za sasa mimi ndo mimi natengeneza content, wasee ndo hao hate pale. Uko zile za high pressure ni mingi man. Acha tu niache.
Haifai kukua hivyo man.
So unapata creators most wanaachanga due to hiyo negative stuff yenye wao hupitia on a day to day basis.
Yeah.
So unapata huyu amemtusi, huyu amemtusi, watu kwa zile za sasa unadhani wewe ni mfano, eh?
Ubambaga ikitu ni bo, humanu bambanga mafala. Basi hapo pia bado unaweza pata kuna fan wako. Sasa hiyo ujibu au mafala ndo sisi sasa.
Sasa unasemanga tu like kuna wale tu wase Who believe in progress.
Yeah.
Kama mimi niko sure kama wale wamecheki tu mali nilianzia last year. Last year tukuwa na do. Tulikuwa tunapiga tu foot hapa gate, tukipiga tu vumbi, tukitafuta tu mavida, tukipost. Months later tukarudi tuka upgrade. Unaona? A few months later ndo hawa sisi.
Mka upgrade tena.
'Cause hadi mimi after nomination ya Pulse ilinikujia ati niko kwa list ya campus influencers of the year. Mimi hadi niko zile za
Sisi hadi tulikuwa pamoja igie.
unacheki? So like ilinipata in shock, niko zile za kadi Pulse Kenya imenirecognize basi inamaanisha mboka iko on, shughuli iko fiti na tunazidi kusonga na
Sasa ni brand kivyako. Venye nafaa. So unaweza ambia msana dai kwanza content creation leo. Unaweza mwambia nini bro?
wewe anza juu. Anza juu. Mimi nakwambia na usi expect support from anyone.
Ni wewe ujisukume.
Ni wewe ujisukume.
Kweli.
Sasa unajua mimi nikianzanga nikiwa zero, mimi sikuendanga kutext akina Mluo niko zile za Mluo nipige ni tupige collabo.
Napiga collab.
Unaona? Cause Mluo hiyo masasi alikuwanga sijui 300K followers.
Uko 100 followers.
Huko 150 hiyo comment hata waicheki.
Haifunguliwi hadi. Yeah.
But ni ile we fanya aje? Piga mboka yako, wacha celeb apige mboka yake.
Celeb mkipatana
Kama mtawai cross paths ni sawa.
mpige industry.
Mpige hiyo shughuli.
Yeah.
Lakini isikue usianze kumtrace. Zae. Si like mimi sionangi kaya iko worth it.
Unamtesa alafu anakupea energy nyingine yenye u expect. Yeah.
Sasa haina, so mimi naonanga tu haina haja. Na mtu asiclout ndo upate attention ya msee. Ati uende uamke tu kwa zile za mimi ni manzi ya director.
Bana.
Aanze kupost kila mahali, Instagram, TikTok, anapost mpaka status WhatsApp, mpaka anatengeneza AI.
Unashangaa rada.
Kwa zile za hey,
Unaingia kwako unapata ametengeneza portrait amekuweka kwa ukuta.
portrait ameweka kwa ukuta kwa zile za hey.
Hey! Rada.
So kwa zile za hey, rada huko rada ni gani bana?
Hey, unashangaa rada.
Eti mimi nakwanga nimededi tu Jabez director, mimi nakwanga nimekudedi mbaya.
Namwambia mimi ni anti death bana. Mimi sikufi.
Sasa uko zile za sasa huyu naye sasa itakuwaje? Itakuwaje?
Ni mademi ni watu wabaya sana bana.
Sasa hiyo ndo sasa hiyo clout isifike hiyo point. Mimi nasemanga tu heri nipige tu mboka yangu safi.
Yeah.
Mtu asoi naona NGC eti Eyes of Juja spotted. Hapana.
I stopped you spotted with a form 3 girl in Kisumu.
Unajua sasa hizo ndo zinakuharibia brand, unacheki? Mi
Zinakuharibia brand. Like by the way, hadi mimi nadai kani NGC ni ikupost kitu positive.
ikupost na kitu either wanasema Eyes of Juja started podcast and the podcast is going viral.
Yeah.
Ah, hii iko on.
So you just seen with his new Audi.
Sin. Bas. Ai bas.
Yeah.
Vitu kama hizo. Eyes of Juja spotted in Kisii building mansion.
Yeah.
Hizo. Mimi nasemanga tu wa post progress.
Hizo ziko sawa.
Basi isikuwe ati kuna story mbaya yako ilifanyika ndo sasa wanadai kukuchachishia pale. Ah.
I saw Juja spotted in Kisii stealing 300 shillings from a local shop.
Sasa unajua hizo ndo vitu zinakuharibia brand.
Yeah.
Like mi sitaki hiyo clout. Eti tukae chini tuanze kutusiana online ndo tu attract mass fulani. Hizi vitu nasikia sijui akina nani wameanza ku clout matusi online, sijui Eric Omondi ametusi nani.
I die your life.
Ah.
Sijui watu wanaji unfollow.
Eti director unfollowed. Director unfollowed.
Yeah.
Ni mchezo. Like tu shughuli tu.
Mimi na watu mseni ni tu ajiamini yange tu. Ukishaamua nini ndio kenye unataka kufanya.
Piga, piga.
We piga magoti, bonga na Mungu, piga shughuli yako. Juu mimi kitu najua Ukichukua tu mboka yako, ujidedicate yako yote. Mungu hawezi kulet down.
Lazima.
Mungu hawezi kulet down. Lazima shughuli yako itakuwa tu sawa.
Na ukitry kuwa creative every single day. Mi hadi sikuangi sure kama video zitasonga. Mi sikuangi sure.
Unashuka tu imeendanga tu.
But ni ile tu like na put ile effort fulani hapo na dedicate time kuedit hiyo vida. Ndio pia unajua usikuwe tu unaangusha tu video tu, wewe umeangusha tu.
Unaniongelea bro.
Sasa unajua kuna ule msee mwenye yadi ajali kama video ni quality.
Utapata video ishaanza, utasikia mtu kamera anasema action kwa video na ni post.
Action ya sha post.
Anarada.
Action ya hadi ajali like kuna mahali anafaa kucut, kuna mahali anafaa kucut,
Bana. Vile likuja ndo vile naendanga.
kuna mahali unafaa kuongeza color. Unapata tu mtu alishoot tu saa 8 usiku. Yeye asha post tu.
Na pia for upcoming creators, jua masaa ya kupost. Jua masaa ya mafans wako, mafans wako active saa ngapi.
Wewe si Mr Beast to post saa 8 usiku.
Mtu ameamka amepost 5:12 AM.
Unashangaa rada. Na ni 1 million views by 5:30, unashangaa rada.
Anasema eti hivi vida nataka itrend. Wewe umeamka 5 ushapost. Na ameamka.
Ah, uongo.
Uko Juja mzima watu wamelala, watu wamelala 5.
Hiyo video utajionea.
Watu hadi hajaamka. Unajua
Alafu sasa watu wakishaamka saa 4, huo post saa 4, ile yako mjue itakuwa imebaki. Hii ya saa 4 ndio watu wataona, jioni itakuwa wameamka.
si ndio hiyo ile unajua TikTok inaangalianga by hizo the first viewers.
Eh, ndio walai.
TikTok
Reaction ya first viewers wako ndio ina determine kama video inaenda.
itatumia video yako first 10 minutes itumia watu kama thao waone.
Waone. Reaction ikikuwa sharp.
Ni ile tu unapata tu mtu ametumiwa vida haoni. Video yake imekuja tu, video yake imekuja
Eh, anapita. Engagement.
engagement. Sasa hiyo ndio shida.
Wa repost, wa like, kitu kaa hiyo.
But sasa mimi naonanga like watu tu wajitume.
Watu wajitume man.
Make sure unaangalia quality, make sure una value kitu mafans wanadai kuconsume, jua mafans wako wanapenda nini.
By the cheza na audience yako.
Cheza na audience. Ukijua una engage na campuses, make sure una relate na campus zote, si campus huko.
Eh, for real.
Make sure
Wewe ni mjinga bro. By the kama unafanya kitu hadi kama mambo ya campus, huh?
hiyo kitu ina relate na MKU, MMU, UON, USIU, Karatina University.
Eh. USIU, Strathmore. Like ati kwa ati wewe kuna audience, una target audience yako moja.
Like ukiguzia, unajua saizi nikiguzia strike,
Kila mtu
niko sure hadi mtu wa Limuru ataicheki na atarelate.
anaenda kuiona. Kweli.
Nikipiga life as a comrade mateso, mtu amelala njaa kuinama, hiyo hadi macomrade watu wamemaliza campus, watu hadi hawajajoin campus wana relate.
Hapo basi makomrade wa JKUAT. Kwanza hapo kwa kuteseka makomrade wa Homa Bay County. Huko kuna njaa bro. Wana relate kabisa. By the way, mimi naonanga vitu mbaya mbaya ndio watu relate nayo kabisa.
Si ndio hiyo sasa?
Eh.
So unajua una shoot vida. Ukishoot couples uone inaguza 50,000 views. Utaona couples iko na hii engagement.
Eh.
Ukishoot life as a comrade in campus iguze 700K.
Ah. Up.
Unajua 50K 700K songa na hii. Ukishoot episode 2 400K, episode 3 800K. Songa na hiyo sasa.
Yeah.
Jua mali una fit, songa nayo. Usikuwa na mix. Leo uko get ready with me guys as we go. Kesho ndo huyo, kesho ndo huyo wewe.
Azi, get ready with me. Unala. Get ready with me as I wake up. Hey, hadi saa ngapi bana?
Hadi saa ngapi?
Yeah, just be creative.
Like watu wakuwe creative. Hadi hizo get ready with me, make sure ziko interesting. Sasa tutakuwa tunakuona ukioga kila siku.
Kwani nani aogi man?
Wewe tu umeoga get ready with me as I bathe. Kesho get ready with me as I hey.
Mtu anaona video yako hadi kabla amalize, anajua chenye video yako inaongelea.
Bas, change.
Haifai kukua hivyo, haifai kukua hivyo for real.
Na usi overdo kufanya content moja.
Eh.
Ukuwe ule creator mwenye ako swift to do new things. Leo unaweza fanya hii, kesho unaweza fanya hii.
Kuwa tu flexible.
Leo unaweza act kama watchman, kesho unaweza act kama polisi. Like
Kesho pia bado unaweza act kama watchman tena but umepiga storyline nyingine.
umepiga storyline nyingine.
Eh.
Usikuwa na storyline moja tu, watu wanakujua if ni Jabez ni hii peke yake.
Ah. Ni Jabez sana najua anataka kusimamisha mtu kwa gate, alafu mtu ampe pesa ndiye ataenda. Sasa kila siku like msafai kujua kitu utafanya.
Sasa watu wakishajua hivyo, and zile video za the first 10 zitakuwa na za kushuka tu. Ya kwanza itaguza 1 million, ya pili itashoot kidogo, ya tatu itashuka chini, watu washaanza kuzoea.
Eh.
Ya nne itapungua, ya tano umeisha. Not unless ukuje sana kitu mpya ndio watu wako zile za umse content zake zote hazifanani.
Yeah.
Akifanya bed sitter leo, kisha atafanya bed sitter same but concept different.
Kitu ingine. Yeah.
Sasa ni ile tu like mtu ukiingia content creation na usi expect vitu zitakuwa rahisi.
Venye inafaa.
Hakuna cha rahisi.
Wewe kuwa tu mgumu.
Appreciate the 200 views.
By the
Kama hauta learn ku appreciate hizo 200 views, sasa wewe utaenda wapi?
hautaipata hizi zingine.
Na usiishi kutegemea collab.
Eh.
Watu watakupea collab.
But hadi mimi nishaambia beshte yangu fulani hiyo mambo. Hizi mambo za sijui ati unataka ati una DM msanii atakupe collab, achana na. Acha msanii atakuona, piga kazi yako.
Msanii atakuona, we piga shughuli.
Juu msanii pia kwanza na collab. Sasa pia alianza kie.
Si ndio? Ukitaka mlo aone kazi yako, piga shughuli, atakuona.
Eh.
TikTok video zako zikiwa shared.
Umeanza content creation leo, umepost video moja. Usha text Kena.
Tunaweza pia collab Kena.
Collab moja tu, moja tu.
Flaqo uliamua ile collab. Choke jingli Jemo.
Utajiongelesha hizo DM.
Collab ulikataa, si ndio?
Jemo ile niko na Jemo, ni kuna script moja hivi kali. Piga hiyo script Jemo, piga wewe, pige.
Piga hiyo script, Jemo ataiona.
Jemo aone.
Sasa unajua unapiga shughuli alafu unaanza kuwatag.
Iende.
Hata kadi kuwatag au maceleb. Hata kuwatag kwa post zako.
Video ita flow.
Piga shughuli kama itaenda itaenda.
Eh, kweli.
Ati Chris Kennar like my posts. Chris Kennar please repost.
Tap tap.
Zi. We piga shughuli, kama itamfikia itamfikia. Kama kuna mahali tu kwa industry tu utapiga tu shughuli zako tu mwaka mzima tu. Alafu mavideo zako yaanze kwenda viral. Watu wanashare kwenda kwa Kennar, Jemo pia atacheki, akina Mlo atacheki, akina Moka atacheki, akina Michelle Mjaka Mfine atacheki.
Takwambia uboy ni mnoma bana.
Watakuwa zile za umse ni mngori, anapiga mboka safi.
Tumpe feature moja pale basi.
Tumpe featuring moja pale. Si unaona? Same way kama Kaluma Bovi alikuwa anapiga. Alipiga tu mboka, watu wakamrecognize wakaenda wakamsaidia.
Ikakam.
Inakam tu.
Yeah.
Cause end of the day it's still yourself and you. Isipojipa kuwa na backup plan, kuwa na plan B. Plan A ikikataa, plan B haiwezi kataa.
Na plan B ikikataa, plan C haitakataa.
Sasa ni kila mtu ajitume.
Kila mtu ajitume bro. Sasa tukimalizia malizia man. Si advice hadi mafans wako pale waambie fanya hii, fanya hii. Acha leo wasikie uko serious bana. Unaona uko mchezo mchezo nadhani huwezi kuwa serious bro.
Nakwanga serious by the way. Yeah.
Kwambie kitu man.
Yeah.
Ni mwana msanii wenu hadi huwezi wa advice maze.
Sasa ni advice kuhusu nini?
Tuambie tu venye mtu anafaa ku take in things, vile maisha tu ina run.
Usitake maisha too serious.
By that jibambe.
Na furahia, you only live once, but in the process of kujibamba, make sure you don't lose yourself.
Be careful. Yeah.
Yeah, kitu najua tu ni kila mtu anajua you came from home with a purpose. Hiyo purpose ikupush.
Lakini pia wase pia wachenge mahasira. Unapata mse, niseme kila mse ako na maisha yake. Unapata tu mse anaingia place fulani pabaya, unaambia, "Eh bro, hapo unaingia pabaya. Maisha ni yangu ama yako bro?"
Unajua mtu akianza hivyo zake zake.
Eh. Eh. Zake zake. Atakwambia anajua chenye anafanya.
Inaitwangaje, you can't save a sinking ship.
Yeah. Kani kusink itasink.
Kaa ni kusink, acha isink.
Na kani kufloat itafloat.
Unajua si ndio hivyo, ukijaribu kuambia msee yo yo hapa mahali unaenda ni kunoma, aseme fanya maisha yako.
Eh, mi kwa advice mtu na nishinda bro.
Achana nayo. Mimi siwezi advice mtu nayo.
Kila mtu anakuambia anajua chenye anafanya.
Kwa advice mtu mimi naonanga zai. Wewe ni mtu mkubwa man.
Nikaa high school msee akilala alafu mwamshange. Msee unadhani msee kabla lale.
Mtu anamkanga akiwa amejam.
Unadhani msee kabla doze alishaandika script atakujibu ukimshika tu hivi. Juu ukimshanga msee high school eh. Hakuwa hata anaamka hivi na bonge anamkanga hivi. Yo, mimi nilikwambia uniamshe rrrr.
Ni babako nilipia school fees.
Sikuwa na masi.
Nikipata E nitapelekea mamako.
Na kitu alikwambia leo hata kwambia kesho. Hizo ni scripts.
Script ni mpe kila siku.
Lakini usingizi high school ilikuwa na hasira zake wala hasira tu.
Nile tu you do you have fun out there manze.
Yeah.
Explore the world while you're still young. Don't drink and die. Kunywa kwa tipsy, furahia. Mi siwezi advise ulewe, but if it's your thing, jibambe manze. Don't smoke and you'll smoke, you know? Don't smoke and oh, Paul.
Tuseme tu Kiswahili bro. Tuseme tu Kiswahili, unaweza kucomplicate maneno hapa ba.
Usiweze kuvuta misokoto.
Kisha ugeuke kokoto.
Tuingie studio sasa.
Tuingie studio. Tutatoa ngoma. Tutatoa ngoma bro.
Usivute misokoto,
Ugeuke kokoto.
nitakupata na akoko.
Alafu ukue. Tutaingia studio kwanza. Tutaingia studio.
Hiyo lazima tuingie studio.
Tutaingia studio. Yaani hadi mimi naweza ambia tu watu mazee, jirecognize, jua tu place yako, jua kenye unaweza fanya.
Like,
Alafu ukisha maintain ati hiyo ndo path yako, wewe chukua endanga tu nayo.
alafu most important, jua your circle.
Yeah.
Jua watu unaingiza kwa circle yako.
Bye.
Kama we si mse unapendanga vitu fulani, by all means possible usizi accept into your circle.
Sasa ile kitu anasemanga ati show me your friends and I tell you who you are. Yeah.
But sionangi hiyo kitu na definingi sana, but to some extent ina make sense.
But we jua, we jijue. Kama we ni msee wa kupiga shughuli fulani, make sure unajisurround na watu wanapiga hiyo shughuli.
Piga. Ndio avoid laziness.
Kama unapiga content, unasema mimi ni creator. Mimi ni creator.
Sisi sema mimi ni content creator, nataka niende chini na footballers.
Sasa utaishoot lini?
Utakuwa unacheza na una shoot. Hello, I'm shooting, I'm playing.
Lini?
Yeah.
Unajua sasa ukichill na watu wanapiga ma scripting, utakuwa unapata idea kila siku. Unacheki? Leo nitaamka sina idea, but nikienda mahali mna chill, idea inakuja immediately.
Oh. Ndio maana mimi nasema as long as una shoot, as long as una shoot na uko na best wana shoot, wewe jua uko on.
Utaikosa kupost lini?
Jua uko on, huwezi kosa.
Utaikosa kupost lini? Cause kila day kila msee ako shughuli.
Kila msee kwa shughuli.
Like sasa utaona huyu amepost mara tatu kwa siku. Wewe hujapost. Unadu uko nyuma.
Unalala. Unalala kazini.
Cause mboka ikikaa mimi sitakushtua cause wewe upigi shughuli. Sasa hadi nikiDMiwa na tuseme Fanta, nitakulink aje na wewe hadi hauangushi shughuli?
Kweli.
Hauangushi shughuli aje sasa?
Ati mimi nakwanga mnoma tu.
Wapi?
Tuonyeshe bana.
Kazi yako i wapi?
Yeah.
Onyesha CV.
But hadi uweze ambia msee tunapiga shughuli alafu unatoa video yako na sushi ati.
Drop kazi buda.
Mtu atakuwa anaangalia huyu sushi mwenye alikuita kwa hiyo shughuli yake.
Si ndio? Si wewe ndio ulienda kudandia fomu yenyewe.
Lazima ukuwe na evidence kwa karatasi. Lakini all in all just be you.
Ya, piga shughuli safi hapo. Support itakuja with time.
Support itakam.
No pressure, no pressure, no anything.
Kila kitu nafanya God mbele.
We amka jitume, amka jitume.
Anyways bro, nimefurahia story yako mazee. Talk imekuwa on my G.
Next show na nitakuja sasa niwaambie sasa venye niliachwa nikiwa paralyzed.
Kwa paralyzed.
Niliachwa nikiwa, aliniacha
Sasa mazee, kabla ya hiyo show nitafix tena hapo katikati, nimseme ukweli zote atadanganya. Unajua anaenda kuedit story, aseme ati hapa alinifanya mbaya sana, acha niweke hapa. I know the whole story. Nitawakati nitawaambia kila kitu kuhusu Uma.
Episode next wewe ndo nawapea story sasa venye niliachwa.
So next minute nitawaambia juu wewe ukisema utakuwa unajitetea. Utakuwa unajitetea. We know you.
Sasa uende utafuta mics wangu wote wakuambie story.
Nishapata watatu, tuna draft, tuna draft, tuna draft. Mimi nitakuwa nakuja na kitabu. Ukisema hii uongo X.
Nasema hapana. Hizi ni wewe ulifanya hivi.
Hapa ni wewe ulimtafuta kwake saa 8 usiku akakwambia haiwezi. Haiwezi.
Na wewe ndio umekuja story hapo nimesema yeye alinitafuta.
Ati alikuja saa 8 nikamsema no, we know you.
No, we know you. Anyways, my good people, it's been a great talk, manze.
Yeah, yeah.
Wagwan again. If you're new to the show, subscribe, like, share and comment.
Shasema.
Alafu TikTok ni follow. Mbona unifollow?
Mbona ni follow? Mbona follow director?
Eyes of Juja hapo TikTok, Instagram, and for more talks nitakuwa na drop my WhatsApp number. You call me, you text me, tunapiga shughuli. If you have any confessions, confessions wanafanya aje?
Confessions. Tuta drop number hapo chini bro.
Namba zinakuja hapo kwa confession. Na mtu akuja confession amekudedi.
Sasa unajua sio ubaya. Sasa kwa amekuuliza sasa hujui kama ni boy ama ni dem.
Mwambie director, mimi nakuanga, mimi nakuonanga tu pale J kwa TV, mimi nakucheki tu hivi naisha.
Alafu atasema sasa unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Jackie. Wewe unadhani ni Jackie?
Mwambie Jackson.
Jackson. Unashangaa rada. Rada.
Ai, ngori sana.
Na wazee, saa next episode tutakuwa on bado wazee.
Wanakupata wapi mtandao basi?
Mtandao Instagram, TikTok, director_Jabez. Director Jabez unanipata tu hapo polite wala.
Wagwan wagwan.
Thank you for your time. Until we meet again next time. Ama ni aje mzee wa misimi.
Vile inafaa.
What up?